Zaidi ni kuwa sehemu kubwa ya mikopo hii inakopwa katika soko la ndani. Hali hii imekuwa ikileta ushindani mkubwa kwa wananchi na wajasiriamali wanaotaka kukopa ili kukuza mitaji. Hali hii hufanya riba za mabenki kushindwa kushuka na hivyo kuathiri wakopaji na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa maneno mengine, serikali imekuwa inazuia wajasiriamali wasikope kwa riba za bei nafuu. Mzigo mkubwa wa deni kwa taifa, yani debt stress. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchambuzi wa uhimilivu wa deni la taifa ulifanyika mwaka 2015-16 na inaonyesha kuwa uwiano wa gharama za kuhudumia deni na mapato ya nchi, yani vyanzo vya ndani vya mapato, unakuwa kwa kasi sana. Hii inajidhihirisha katika bajeti ya mwaka 2016-17 ambapo serikali kupitia vyanzo vyake vya ndani vya mapato ya kodi, yasiyo ya kodi na mapato ya serikali za mitaa imefanikiwa kukusanya trilioni 13.5. Fedha zilizotengwa kuhudumia deni la taifa ni trilioni 8 tu na fedha zilizotengwa kwa ajili ya mishahara ni trilioni 7.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo hapo juu unaonyesha kwamba kwa mishahara na deni la taifa peke yake fedha zinazotumika ni trilioni 15.2 huku makusanyo ya nchi yakiwa ni trilioni 13.5. Kwa tafsiri nyingine, serikali ina uwezo wa kulipa mishahara na kuhudumia deni la taifa tu, huku ikiwa ina upungufu wa trilioni 1.7. Bila mikopo, serikali isingekuwa na ubavu wa kufanya shughuli zozote za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kama hii inatarajiwa kujitokeza katika bajeti ya mwaka 2017-18, kwani kati ya trilioni 19 zinazotarajiwa kukusanya kutokana na mapato ya ndani, shilingi trilioni 16.6 zinatarajiwa kulipa mishahara na kuhudumia deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi mwaka huu kwa sababu serikali imejiwekea maoteo makubwa ya makusanyo ambayo hayana uhalisia. Kama mwaka 2016-17 serikali ilipanga kukusanya trilioni 29.5, ikaambulia kukusanya shilingi trilioni 20.7 tu, pungufu ya trilioni 9. Ni miujiza gani itakayowezesha serikali kuifanya kukusanya trilioni 31.7 kwa mwaka wa fedha 2017-18? Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakopa kwa masharti ya biashara kulipa mikopo. Haya ndio maajabu yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya waziri inaonyesha kwamba serikali inatarajiwa kukopa shilingi trilioni 7.763 kutoka soko la ndani na nje kwa masharti ya kibiashara, mikopo ya ndani ikiwa trilioni 6.168 ambapo shilingi trilioni 4.9 ni kwa ajili ya kulipia dhamana za serikali zilizoiva. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa aina hii unachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza mzigo wa deni kwa nchi. Serikali imeshindwa kulipa madeni kwa kutumia vyanzo vyake vya mapato. Tabia hii inazidi kuota mizizi, kwani katika mwaka 2014-15 kati ya shilingi trilioni 1.8 zilizokopwa katika soko la ndani, zaidi ya trilioni 1.1 zilitumika kulipa madeni ya hati fungani, wakati shilingi trilioni 0.69 ziliwekwa kwenye miradi ya maendeleo. Hiki ni kiashiria cha karibu sana cha serikali kufilisika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukopa mikopo ya kibiashara yenye riba kubwa ili kulipa mikopo yenye riba ndogo au kwa uendeshaji wa kawaida wa serikali au taasisi zake ni kiashiria cha kutosha kuainisha maamuzi yasiyo na uelewa wa kawaida sana wa utawala na usimamizi wa fedha. Mikopo ya kibiashara hutafutwa kwa matumizi ya uwekezaji wenye malengo ya uzalishaji, sio kama inavyofanyika sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imani ya taasisi za fedha za kimataifa kwa Tanzania imepungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, imefikia hatua hata kupata mikopo ya biashara imekuwa shida. Katika bajeti ya mwaka uliopita 2016-17 serikali ilipanga kukopa kutoka vyanzo vya kibiashara vya nje, yani shilingi trilioni 2.1 ili kugharamia miradi ya maendeleo. Fedha hizo hazikupatikana kwa maelezo kwamba soko la fedha la kimataifa kutokuwa na hali nzuri. Sababu iliyotolewa na serikali haina ukweli, ni kwamba taasisi za fedha za kimataifa zinakwepa kuikopesha serikali kwa sababu haina uhakika juu ya uwezo wa serikali kulipa mikopo pamoja na riba kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali yetu imekuwa ikikwepa kufanyiwa tathmini ama uhakiki wa uwezo wa kukopesheka, yani credit rating. Kwa kipindi kirefu sasa inashindwa hata na nchi za Rwanda. Sijui kuna siri gani hapa inafichwa. Matokeo yake wanatarajiwa kupewa mikopo kwa huruma na hisani, jambo ambalo halifanyiki katika ulimwengu wa uchumi wa kisasa na biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuweza kutanzua kitendawili cha utata wa deni hili, moja ni rai ya kambi rasmi ya upinzani kurudia ushauri tulioutoa miaka 4 na kulitaka bunge liridhie na kumweleza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum, yani special audit, katika kitengo cha deni la taifa ili kujua mikopo iliyochukuliwa kila wakati inatumika kufanyia nini na miradi iliyotekelezwa kama ni miradi ya kipaumbele kwa mujibu wa bajeti iliyoidhinishwa. Mbili, kambi rasmi ya upinzani inaendelea kuitaka serikali kama ambavyo tumesema miaka 5 iliyopita, kuitaka bunge itunge sheria ili liweze kudhibiti ukopaji na matumizi ya mikopo ya serikali. Vile vile tunapendekeza katika sheria hiyo iwe ni lazima kwa serikali kupata kibali kutoka katika bunge kabla ya kuweza kukopa. Hii inafanyika katika nchi nyingi duniani kama vile Marekani na Uingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali wakati wa majadiliano ya mikataba ya mkopo kutumia utaratibu wa interest rate swap kutokana na ukweli kwamba sababu mojawapo inayosababisha deni kukua kwa kasi kunatokana na kuporomoka kwa thamani ya shilingi yetu na kuwa na riba ambazo zinabadilika mara kwa mara. Interest swapping maana yake ni kukubaliana kuweka kiwango cha riba kulingana na thamani ya shilingi ambayo inasaidia kuwa ni kiwango kile kile cha riba bila kujali kama thamani ya shilingi itapungua ama itaongezeka. Hii itasaidia kufanya deni lisiongezeke kwa kasi kutokana na kupungua kwa thamani ya shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukirejea uchambuzi tuliofanya hapo juu kuhusiana na deni la taifa na tishio lake katika mustakabali wa nchi hii, ni mtu asiye na uelewa tu peke yake pekee ama mabashite ndiye ambaye hataona hatari kubwa sana iliyo mbele yetu. Ni lazima sasa bunge lako tukufu lichukue nafasi yake kuisimamia serikali kikamilifu kama matakwa ya kikatiba yanavyolitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia hotuba yetu tumeonyesha sasa hivi kuna vyanzo vipya vya mbadala wa mapato tumeviandika pale ambapo serikali mnaweza mkavichukua, na vile vile tumeainisha sura ya bajeti mbadala kwa mwaka wa fedha 2017/18 na mambo muhimu ya kujifunza. Serikali yetu mbadala tutakavyochukua madaraka itafanya credit rating ili iweze kuaminika kimataifa kwa minajili ya kukopesheka kwenye riba nafuu na pia kupata mikopo toka nje ya kibiashara. Mapato ya mikopo ya kibiashara kutoka nje yataongezeka kufikia trilioni 3.79 toka hii trilioni 1.5 ya serikali ya sasa, kwa sababu serikali yetu mbadala itatoa Euro bond ama international bond zenye thamani ya dola bilioni 1 kimataifa ili kupata fedha za kugharamikia bajeti. Tatu, kutokana na kuaminika kwa serikali mbadala ya kwetu hiyo, tutapata mikopo nafuu kutoka nje yenye thamani ya trilioni 5.071. Mapato ya halmashauri tutayashusha, yatafikia kiwango cha shilingi bilioni 387 kutoka serikali ya sasa ambayo inanyang'anya kila kitu ya bilioni 687 ili kuziwezesha halmashauri kufanya miradi yake ya maelekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa miaka mitatu iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, wahenga wetu walishasema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Nimeanza na methali hiyo kwa kuwa kwa miaka yote ya uhai wa bunge la 10 na mpaka bunge hili la 11, kambi rasmi ya upinzani bungeni imekuwa ikiishauri serikali kubana matumizi kwa kupunguza bajeti ya matumizi ya kawaida na yasiyo ya lazima na kuelekeza fedha hizo kwenye miradi ya maendeleo. Lakini kinyume chake, serikali hii imeendelea kuongeza bajeti ya matumizi ya kawaida na hata matumizi yasiyo lazima na kupunguza bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuthibitisha jambo hili, kambi rasmi ya upinzani bungeni imefanya tathmini ndogo ya utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa maana ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo kwa miaka mitatu mfululizo iliyopita na kubaini kwamba Utekelezaji wa bajeti ya serikali umeweka matumizi ya kawaida kama kipaumbele kuliko bajeti ya maendeleo ambayo ndiyo imekuwa dira ya ujenzi wa uchumi katika nchi yetu. Kwa mfano, mwaka 2014-15 utekelezaji wa bajeti ya maendeleo ulikuwa asilimia 40. Mwaka 2015-16 asilimia 31.24. Mwaka 2016-17 asilimia 35. Ukitafuta wastani wa uwekezaji wa bajeti ya maendeleo kwa kutumia takwimu hizi kwa miaka tajwa, utakuta utekelezaji wa bajeti ya maendeleo kwa miaka hiyo haujazidi asilimia 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati utekelezaji wa bajeti ya maendeleo uko chini ya wastani, utekelezaji wa bajeti ya matumizi ya kawaida yakiwemo matumizi yasiyo ya lazima umebaki kuwa juu. Kwa mfano, mwaka wa fedha 2014-15 matumizi ya kawaida yalikuwa ni asilimia 91. Mwaka 2016-17 matumizi ya kawaida 15-16 yalikuwa asilimia 81. Na mwaka huu ambao haujaisha mpaka sasa matumizi ya kawaida yako zaidi ya asilimia 70. Ukitafuta wastani wa kutumia takwimu hizi kwa miaka tajwa, utakuta bajeti ya matumizi ya kawaida imekuwa ikitekelezwa kwa takriban asilimia 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani inapenda kuweka rekodi sawa. Utekelezaji wa asilimia 70, zaidi ya 70 wa bajeti ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2016-17 haumaanishi kwamba serikali imebana matumizi, bali imegoma kutoa fedha ambazo zilikuwa zimepangwa kutumia. Kwa maana hiyo, fedha zimebaki kuwa ni deni la serikali. Kwa maneno mengine, matumizi ya kawaida bado yako juu ukilinganisha na matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo huu wa kutumia mapato yetu kwa matumizi ya kawaida kwa takriban asilimia 80 na kutoa fedha kiduchu kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambazo nazo zimekuwa hazitolewi kwa wakati kunaifanya nchi yetu kuwa na uchumi wa mchumia tumbo, yani hand to mouth economy. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2016-17. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 31 mwaka 2017, wakati nawasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu bajeti ya Wizara ya Fedha, nilieleza kwa kirefu jinsi ambavyo serikali ya CCM imekuwa ikipuuza utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ndio msingi wa uchumi wa wananchi kwa kutotoa fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Katika maelezo yangu nilitaja wizara 10 za mfano kuonyesha utofauti ya fedha zilizoidhinishwa na bunge na fedha halisi zilizotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bado serikali haijatoa sababu za msingi za utekelezaji duni wa namna hii ya bajeti ya maendeleo, nitarudia sehemu hiyo ili kwa mara nyingine kuipa serikali nafasi ya kuwaeleza wananchi wa Tanzania ina lengo gani hasa kwa kutokutekeleza bajeti ya maendeleo kwa takriban asilimia 70. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizotolea mfano na kutokupatiwa fedha za maendeleo kwa ukamilifu wake katika mwaka wa fedha 2017 ilikuwa ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilieleza kuwa kati ya shilingi bilioni 10.9 za miradi ya maendeleo zilizoidhinishwa na bunge lako ni shilingi bilioni 1.2 tu, sawa na asilimia 11.3 ya fedha hizo ndizo zilizotolewa na hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitoa angalizo kwamba fedha hizo ndizo hutumika kupambana na uharibifu wa mazingira yetu ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa na athari kubwa sana kwa wananchi wake kama vile ukame, mafuriko, magonjwa ya milipuko, njaa na kadhalika. Na kwamba kitendo cha serikali kutokutoa fedha hizo maana yake ni kubariki athari mbaya zinazotokana na uharibifu wa mazingira ziendelee kuangamiza wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Kudhibiti Ukimwi, kati ya shilingi bilioni 10.1 za miradi ya maendeleo zilizoidhinishwa na Bunge ni shilingi bilioni 2.7 tu, sawa na asilimia 27 ya bajeti ndizo zimetolewa. Nilieleza kwamba tafsiri ya kutotekeleza bajeti hiyo maana yake ni kwamba vita dhidi ya maambukizi ya ukimwi hapa nchini si kipaumbele tena ya serikali ya awamu ya tano. Tatu, Wizara ya Sayansi, Elimu na Teknolojia na Ufundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilieleza pia kwamba kati ya shilingi bilioni 897 zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 500 tu, sawa na asilimia 55 ndizo ambazo zilikuwa zimetolewa hadi kufikia Machi. Hata hivyo, mchanganuo wa fedha hizi ni kwamba shilingi bilioni 427 sawa na asilimia 48 zilikuwa ni kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu na shilingi bilioni 470 sawa na asilimia 52 zilikuwa ni kwa ajili ya kugharamikia miradi halisi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Fedha za maendeleo katika sekta ya elimu zinaonekana kuwa nyingi kwa kuwa zimechanganywa pamoja na fedha za mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inashauri kwamba ni muhimu tukatenganisha kati ya miradi halisi ya maendeleo na mikopo ya wanafunzi ili kuweza kupata picha halisi ya nini hasa kinakwenda kutumika kutatua changamoto za uboreshaji, upanuzi, ujenzi wa miundombinu na shughuli za utafiti katika sekta hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukija kwenye miradi halisi ya maendeleo, kati ya miradi 16 iliyotengwa katika mwaka wa fedha 2016/17, kamati ya Bunge ya maendeleo ya huduma za jamii ilifanya ukaguzi wa miradi mitano ambayo sawa na asilimia 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote yataingia kama yalivyo, msiwe namaliza. Yote yataingia kama yalivyo, maana peji yetu 200 namalizia hotuba yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za nyuma kuhusu kambi rasmi ya upinzani kuhusu bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti mbadala za mwaka 2011-12 na mwaka 2012-13, kambi rasmi ya upinzani ilipendekeza masuala kadhaa ili kusaidia kuongeza mapato ya serikali kwa upande mmoja, na kwa upande wa pili kutasaidia kupunguza umaskini wa kipato kwa wananchi wa kawaida. Moja ilikuwa ni kupunguza misamaha ya kodi kufikia 1% ya pato la taifa kama wenzetu wa Uganda na Kenya. Mbili, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitakiwa kufanya ukaguzi maalum, yani special audit, ili kujua mikopo inayochukuliwa kila wakati inatumika kufanya nini na miradi inayotekelezwa kama miradi ya kipaumbele kwa mujibu wa bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako. Bado ukaguzi maalum haujafanyika hadi sasa. Tatu, kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi wa umma hadi shilingi 315,000 kwa mwezi. Inashangaza kuwa katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali imeshindwa hata kutangaza nyongeza ya mishahara licha ya ukweli kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu. Nne, kufanya marekebisho sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004 kwa kufuta sehemu ya kodi ya mapato inayotoa fursa kwa kampuni za madini kutumia sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 1973 iliyofutwa. Pendekezo letu lilikuwa na lengo la kutaka kuweka mfumo wa straight line method of depreciation ya 20% badala ya sasa ambapo kampuni ya madini hufanya 100% depreciation kwa mitambo yao mwaka wa kwanza na hivyo kuchelewesha kulipa corporate tax. Pendekezo hili ambalo lingeipatia serikali mapato mengi na hasa kwa sasa bado halijatekelezwa na kampuni za madini zenye mikataba. Tano, kuanzisha Real Estate Regulatory Authority kama tulivyofanya kwa mwaka uliopita, na kwamba kila mwenye nyumba ya kupangisha lazima atambuliwe na kulipa kodi inayostahiki kutokana na biashara ya kupangisha nyumba. Serikali bado haijatekeleza pendekezo hilo. Sita, kushushwa kwa tozo ya kuendeleza stadi, yani Skills Development Levy, kutoka 6% ya sasa mpaka 4%. Katika pendekezo hilo tunashauri kuwa waajiri wote walipe kodi ikiwemo serikali na mashirika ya umma. Saba, kuwepo na utaratibu wa kuweka stika maalum kwa kazi za sanaa zinazotolewa na mamlaka za serikali kuonyesha uhalali wa muuzaji wa kazi hiyo ili wasanii wanaozitengeneza wanufaike na kazi zao. Pendekezo hili lilikubaliwa na serikali na hivi sasa TRA na COSOTA wameanza kulifanyia kazi ili kuhakikisha wasanii wetu wanafaidika na jasho lao. Nane, kuzuia kabisa kusafirisha ngozi ghafi kwenda nje ya nchi na badala yake kuwe na mpango wa kuziongezea thamani na kuzitumia ngozi ghafi hapa nchini ili kuleta tija katika uchumi wa taifa na kutengeneza ajira na kuongeza thamani ya mauzo ya nje. Tisa, kuongeza mazingira ya ukuaji wa uchumi vijijini, rural growth, kuboresha miundombinu ya umeme, barabara, maji na umwagiliaji sambamba na kuundwa kwa mamlaka ya maendeleo vijijini, yani Rural Development Authority chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. 10, kujenga uwezo wa viwanda vya ndani ili kuviwezesha kuzalisha na kuuza nje bidhaa za kilimo na mifugo zitakazoongezwa thamani. 12, kuboresha elimu na afya hasa kwa shule na zahanati, vituo vya afya vilivyopo katika maeneo vijijini kwa kutoa motisha kwa wafanyakazi wa sekta hizo.